Uzuri wa Mheshimiwa mbunge Gambo ni kwamba huwa akishajua mpango upo anawahi yeye kusema. Na yeye yuko hapo na mke wake. Nilimwambia nilipokuja kwamba ndugu yangu, hebu nipe mambo yako yote unayotaka, mimi ndugu yako ni asukume. Haya hajawahi kusema. Sasa anakuja kusemea hapa madhabahuni ili yeye anawe lizigo ameshaliacha wapi? Sababu namfahamu tena mara ya pili nimemwambia mbele ya mke wake pale Meria, nipeni mambo, kwa sababu mimi nataka wabunge wafanye kazi. Kama kuna jambo limetolewa ahadi linacheleweshwa, mimi nipige spana anayefanya nini? Sasa leo baada ya mwezi wa 5 ndo namuona hapa madhabahuni anasema kuna ahadi. Lakini sasa ngoja nimuonyeshe Mungu anavyofanya kazi. Ahadi ya kwanza ya Seliani, wakati tunafanya shughuli ya matibabu tukapata shida na taarifa ya mgomo uliokuwa unaendelea katika hospitali juu ya madaktari ambao hawajalipwa pesa. Mkuu wenu wa mkoa nilifanya kazi haraka kuwasiliana na askofu mkuu Baba Malasusa, kaniunganisha na Baba Mollel. Tumeshatafuta tayari hospitali ya JKCI kitengo au taasisi ya moyo, na mwezi huu wa 10 wanaanza kufanya kazi pamoja na kanisa hapa Arusha. Sasa mbunge wangu alikaa nao kimya na mimi niliamua kukaa nao kimya, nikataka matokeo. Lakini na barabara tunaye waziri wetu Mchengerwa. Nyinyi mashahidi, wakati tuko Monduli nilimwomba Mheshimiwa Rais, barabara za Arusha si tu hii, barabara nyingi ni mbovu. Ni mbovu sana. Hata ukienda Arumeru kule ni mbovu. Ukienda wapi ni, ndio maana nasema shida yetu kubwa ni uongozi, sio shida ya viongozi wakubwa. Ni hapa tu mkoani na huko wilayani. Vita zao za kisiasa, majungu, waganga wa kienyeji hawapigi hatua. Sasa ndio maana siku ya kwanza nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba tusaidie barabara kwa mkoa mzima. Lakini hakuishia pale, nikawaambia TANROADS wakaandika maombi yao, nikawaambia TARURA wakaandika maombi yao. Na alivyokuja waziri wetu Mchengerwa, tumefanya ziara, Mheshimiwa Mwenyekiti anajua, tulifanya ziara Monduli, tumefanya ziara Longido, na zile ziara tulikuwa tunampeleka kwenye maeneo ambayo viongozi wetu wakuu walitoa ahadi. Na kwa bahati seme mbaya au nzuri ikaingiliana na ratiba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa akalazimika kwenda Ruvuma Songea. Kamaliza kule tarehe 1 anarudi hapa Arusha. Tunaanza ziara na moja ya barabara ambayo inakwenda kujengwa kwa lami kwa pesa ambazo Daktari Samia ameshazielekeza na kumwelekeza Waziri Mchengerwa aje atamke mwenyewe, ni pamoja na hii barabara. Kwa hiyo ingelikuwa ile ratiba imeendelea tulivyokuwa tumepanga, maana yake angeshatamka na mkandarasi mngemuona. Lakini tusiishie tu hapo. Mkoa wetu huu una vijiji 368, lakini ulikuwa na vijiji ambavyo vina umeme 366. Tuna vitongoji, ukipiga mahesabu ya vitongoji vyote tulibakiza vitongoji 575 havina umeme. Juzi tumekamilisha, tumezindua mradi wa bilioni 78 wa umeme vijijini kwenye vitongoji vyote. Wiki hii tuna changamoto ya maji, Mheshimiwa baba yetu askofu, katika mkoa wetu. Yako maeneo hawapati kabisa maji, yako maeneo yanapatikana maji kwa mgao. Nilipokuja kuuliza nikaambiwa design ya ule mradi wa maji ulitengenezwa, gharama ya uniti moja itakiwa iuzwe kwa shilingi 3400, bei ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea duniani. Na kwa sababu ya zile pampu zinazotumia umeme, nimekaa na wataalamu, tumesunguana nao wakasema shida walio design mradi tunalazimika kulipa zaidi ya bilioni 1 gharama ya umeme ya kusukuma maji afike kwa wananchi. Tumefikisha kwa Mheshimiwa Rais, ameshaunda timu ya Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji wafanye upembuzi ili tupunguze gharama ya umeme, wananchi wasiuziwe maji kwa bei kubwa. Kwa hiyo tuna maji, tuna barabara, tuna afya na mambo mengine ambayo yanaendelea. Niwahakikishia tu mko kwenye mikono salama. Wengine hatujabahatika kuwa na maneno mengi, tunatamani kuona, na mkisikia mtu analia jua spana imembana.
Na ikimbana spana atakimbilia huku. Akija kanisani mwambie tu Mungu akusaidie ukibebe kikombe chako kikamilifu. Asanteni sana.